Jamani, Mama Samia fahari ya Tanzania, Rais wetu mchapa kazi, ndo maana twajivunia, tena ni mwanamke shujaa.
Kwa majina naitwa Michael Julius Mkewela, ni afisa mtendaji wa kata ya Mavanga. Awali yote ningependa kumshukuru ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya kwa kumtuma afisa habari kuja kutembelea miradi yetu ya inayotekelezwa katika kata ya Mavanga. Miradi inayotekelezwa kata ya Mavanga ni kuna mradi wa maji unaotekelezwa katika kijiji cha Mavanga wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5. Mradi unaofuata ni mradi wa busti wa shule mpya katika kitongoji cha Ruhuu, kijiji cha Mbugani katika kata ya Mavanga. Mradi huo ni thamani ya shilingi milioni 347.5. Mradi wenyewe unaochukua shule mpya utakuwa una majengo kama jengo la utawala, majengo ya madarasa 7 ya shule ya msingi na vyoo vyake 8, pamoja na ujenzi wa madarasa mawili wa shule ya awali na wenye vyoo vyake 6, matundu ya vyoo 6. Vile vile kuna mradi mwingine wa busti katika shule ya msingi Mbugani, tumepata madarasa shikizi, ujenzi wa madarasa 3 shikizi pamoja na choo chenye matundu 3, ujenzi wa vyoo vya matundu 3. Alafu mradi unaofuata ni mradi wa Tasafu. Huu mradi wa Tasafu ni mradi wa ujenzi wa bweni la wanawake itakayechukua wanawake 80 ambayo wenye thamani wa shilingi milioni 135 na nguvu kazi za wananchi zitatumika. Kwa hiyo ningependa kumshukuru sana mbunge Mheshimiwa Joseph Kamonga kwa ushirikiano wake, kwa uchapakazi wake na ufuatiliaji wake katika mambo ya maendeleo katika kata yetu. Kwa nafasi ya kipekee ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutuletea kiasi kingi cha fedha hizo kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika kata Mavanga. Toka kata hii imepata uhuru, hawa watoto wa kitongoji cha Ruhuu walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kutafuta elimu. Walikuwa wanatoka kitongoji cha Ruhuu kuja shule ya msingi Ushindi iliyopo kitongoji cha Ushindi. Ule umbali mrefu ulikuwa unafanya watoto kusinzia darasani, kuchoka sana, kusinzia darasani, wengine utoro ulikuwa unasababisha na umbali mrefu, ikafanya watu wengine washindwe kumaliza hata masomo yao. Kwa sasa hivi shule iko jirani, watoto wamefurahi sana, nadhani elimu saizi itapanda. Pamoja na mafanikio hayo, ningependa kuwashukuru kwanza Chama cha Mapinduzi kwa sera zao zilizo bora, na vile vile ningependa kumpongeza kamati ya siasa ya wilaya, ilikuwa bega kwa bega na sisi katika utekelezaji wa miradi hii, kwa mwenyekiti wa chama wilaya Bwana Stanley Kolimba, katibu wake Bwana Gervas Ndaki, na kamati yote ya siasa ya wilaya ya Ludewa.